Sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet na nilikudokeza mapema kwamba baada ya mapitio ya magazeti, mapumziko ya muda mfupi, tutakuwa na mada ya siku tukiangazia ubunifu wa hali ya juu wa kuwasaidia watoto kujifunza uliopewa jina la UCMAS. Huu ni mpango ambao una historia ya muda zaidi ya miaka 20, karibu miaka 25, ambao ulianzia huko Malaysia mwaka 1995, ambao unajaribu kumsaidia mwanafunzi kuwa mbunifu, kufikiri, kuwa mjasiri katika kuunganisha namba, kutoa na kujumlisha. Na watatueleza wataalamu wa programu hii ambao tuko nao hapa studio. Na labda tukumbuke story hii ambayo iliandaliwa na Jamari Hashim, yeye akijaribu kuangalia kwamba huenda kukawa na ongezeko la masuala ya kujifunza hasa masomo ya hisabati na sayansi ikiwa programu hii itafanya kazi hata hapa nchini ambako kila kukicha tunazungumza swala la mbinu za kujifunza na kufundisha. Jamari Hashim anatukumbusha.
Plus 1 minus 30 plus 50 plus 60 minus 20.
101.
1.
101.
Huyu ni Jordan Edem mwenye umri wa miaka 11, raia wa Ghana, ambaye ni mmoja wa wanafunzi waliofaidika na mradi huu ambao ulianza katika nchi za Afrika mwaka 2007 na sasa umeanza rasmi hapa nchini. Mbinu hii mpya ya ufundishaji itawasaidia sana wanafunzi, hasa wale wenye umri wa miaka 4 hadi 14 kuwa na uwezo wa haraka wa kuelewa masuala mbalimbali.
Na sasa nafasi yetu kama Watanzania kuingia kwenye mfumo huu au kutumia mfumo huu rasmi kwa kuwasaidia watoto hasa katika kuweza kumudu masomo ambayo tulikuwa tukiamini kwamba ni magumu ikiwepo hesabu, lakini kwa mfumo huu niwahakikishie kwamba utakuwa ni mzuri.
Programu ya UCMAS imetekelezwa katika mataifa kadhaa ya Afrika na Ulaya na kupatiwa tuzo mbalimbali za heshima kutokana na kuleta mabadiliko. Walimu na wamiliki wa shule ni wadau wakubwa katika programu hii ambao wamejumuika katika uzinduzi huu hapa jijini Dar es Salaam.
Imekuwa ni programu inasisimua. Ukimwangalia mtoto Mnigeria wa miaka 12 na mahesabu anayoweza kuyafanya, na imani bado mtaendelea kurusha na Watanzania wengi watafaidi. Imekuwa ni programu ambayo imesisimua kwa kweli.
Nimependa sana kwa sababu nimeona kwa hapa kwetu Tanzania itasaidia sana kwa watoto na itawasaidia sana watoto katika kuondoa ile fikra kwamba hisabati ni somo gumu.
Programu hii itafanyika kwa majaribio katika jiji la Dar es Salaam na wanufaika ni wale wa shule binafsi pamoja na shule za serikali.
40 plus 98 plus 61 plus 59 plus 34 plus 78 plus 90 plus 15 plus 86 plus 41 plus 21 plus 20.
995.
Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Asante sana Jamari Hashim, na huyu mtoto tuko naye hapa studio, baadaye tutamwona, lakini kwanza tuzungumze na mabosi wa programu hii. Hapa studio tunaye Grish
Guban.
Guban. Grish Guban yeye ni mkurugenzi mtendaji wa UCMAS Afrika Mashariki, lakini pia ameambatana na Abhishek Reddy.
Reddy.
Am I pronouncing well?
Yeah, Abhishek Reddy.
Okay, huyu ni meneja wa UCMAS Tanzania, lakini tuna bwana
Peter.
Peter Frank.
Peter Mwakifuna, huyu ni Tanzania kutoka Mbeya, right?
Yeah, kutoka Mbeya.
Huyu ni afisa masoko wa UCMAS Tanzania. Tutazungumza nao. Bahati mbaya kwamba wenzetu wanazungumza Kiingereza, lakini tutajaribu kuchanganya lugha zote mbili ili kuweza kuelewana. You will try to mix language. So
Okay, sure. Thank you.
sawa. Na labda tuanzie na tutaanza hii ni program ambayo inajaribu kumpa ufahamu mtoto na kuwa mbunifu. Sasa sitaki kuizungumzia wakati wahusika wako hapa, na ni kwanza imetambulishwa Tanzania kwa mara ya kwanza. So let me start with you, Grishman. How does UCMAS work exactly? Because it's like it's exciting kind of program.
Thank you. Thank you so much. Thank you for the opportunity and inviting us. UCMAS is a global education group which is present in 78 countries. The founder, Professor Dr. Dinu Wong, Had started this program in 1993 in Malaysia with objective of developing the human brain. And human brain is most raw or most can be developed at the ages of 4 to 14 years. That's why UCMAS is targeted to the age group of 4 to 14, where the human brain is eager to learn, is more active and can learn. So what we do at UCMAS, we train the children on different learning materials in the classes. We exercise their brain through numbers, okay? And with time, children are able to use their mental power to do the calculations. Apart from what you see, children are able to do calculations, they are also enhancing a lot of their brain abilities like concentration, memory, speed and accuracy. They are able to activate neurons in their right and left brain at the same time. So through these exercises, children are able to perform marvelously well.
UCMAS. Nitajaribu kuchukua maneno machache ambayo Grisha ameyazungumza. Ni kwamba programu hii imeanza mwaka 1993 huko Malaysia, na lengo ni kukuza ubongo, kuendeleza ubongo wa mtoto ambaye katika hali ya kawaida mtoto akiwa na umri wa miaka 4 hadi 14 ni kipindi kizuri cha kuweza kukuza ubongo wake. Bwana Peter, naeleweka? Na nimesema sawa sawa?
Na wanaeleweka kabisa. Sawa sawa. Ipo sawa.
Na kwamba mbinu tofauti tofauti hutumika. Sasa nataka kuzifahamu mbinu hizo kwa mifano. Abhishek, can you tell us examples of methodology, kind of methodology in UCMAS?
Methodology.
Yep.
We have basically we use the learning material which has some beats where the beats connected to directly to the brain, which stimulates their brain nerves. This is how we have some excess material to work on it. We have books, and we work on this UC tool. It's called as UC tool. It contains the sharp beats where it stimulates their brain, and it works on developing of the brain. Yeah.
More examples, maybe?
Yeah, what happens is our fingers are connected to our brain directly, okay? So while the child is using his fingers, he is stimulating his brain, okay?
That was my coming question. That.
So during our classes, in the classes, children are given learning materials which they use their hands to use, okay? Because your hands are connected to your brain, when they start using materials like the beads, they activate their neurons in the brain. And hence it stimulates the brain, and exercising develops the brain with regular numbers. So we kind of exercise the brain in classes. So the more you exercise, the faster your brain develops.
Na Grisha anajaribu kueleza kwamba jinsi ambavyo kuna uhusiano wa vidole na akili. Kwamba wakati mtoto anapewa mazoezi ya namba atatumia mikono yake kutengeneza kumbukumbu. Labda tusaidie Peter, maana yuko ndani ya program hii.
Yeah. Labda yeah, asante. Labda kwa kuongezea ambacho amekisema mkurugenzi hapa ni kwamba hata shuleni kawaida kuanzia chekechea, darasa la kwanza na kuendelea, tumekuwa unapoanza kujifunza namba, kuhesabu, unaanza kutumia vidole. Unaanza utahesabu 1, 2, 3, ngapi. Lakini kadri unavyozidi kukua hivi vile ambavyo ulikuwa unafanya kwenye vidole, baadaye hautahitaji kutumia vidole kwa sababu utakuwa tayari umeshai train akili yako. Kwa hiyo unabaki tu unatumia kichwa chako mwenyewe, akili yako mwenyewe. Unajua 5 jumlisha ngapi ni 5. Hautahitaji tena kutumia zile njia zingine ambazo unatumia. Kwa hiyo sisi hichi kifaa ambacho tunakiita UC2 kina wamesema beads.
Haukuja nacho hicho kifaa?
Unfortunately leo hatujafanikiwa kuja nacho, lakini next time kama tukipata nafasi nadhani tutakileta, tutakionyesha. Kwa hiyo kina kama vishanga fulani hivi. Sawa, vile vishanga vina angle ambazo zipo sharp. Kwa hiyo anapozishika zile nani ambazo zipo sharp, zile angles zinapeleka, unajua kuna nerves ambazo zinapeleka sense kwenye akili kwamba kuna kitu fulani. Kwa hiyo zile ndo ambazo huwa tunatumia kama main tool kwa ajili ya kumtrainia mtoto. Kwa hiyo atatumia ile katika level kadhaa. Baadaye anakuja sasa tunamtrain kufanya vile peke yake bila kutumia kile kifaa. Kwa hiyo ndio maana unakuta unapomuuliza swali, anapokuwa anafanya hivi na anajaribu kucreate image yake yeye mwenyewe kichwani kipindi kile wakati alikuwa anajifunza kuhesabu kutumia kile kifaa. Ya, lakini na hiyo nayo kadri inavyozidi kudevelop, akifika level 10 ambayo ndo final level ya programu yetu hii, anakuwa hahitaji kabisa hata kutumia mikono, anakuwa anaweza kufanya kawaida.
Okay.
bila kutegemea mikono.
Grish and Abhishek, Peter is saying more or less the same, but in different in Kiswahili,
Okay.
Language.
in Kiswahili language. So what's the plan, the future plan of UCMAS? Now you're now in Tanzania.
Okay. UCMAS Tanzania has a vision to take this program to every child in Tanzania. Okay, we want this beautiful program to help all the children, which are the future generation of this great nation. So as a company, we have a vision to take this program to every child. Now, it is important to bring in all the stakeholders, schools, teachers, parents, educational authorities, to understand how it is going to help us. So we are embarking, we just launched it day before yesterday on 24th of May, and we are embarking on this awareness drive where we want everybody to know that these skills are future skills which children will need, because UCMAS is in 78 countries, and if children are able to perform what you just saw on TV from other countries, it is important we give these skills to our children in Tanzania, because in future, children from Tanzania are going to grow up and compete with these children who are getting UCMAS training around the world. So we have to prepare our children for the future generation to create a balance in the jobs and what they are able to do.
This is the tool Peter was talking about today.
Yeah.
Yeah.
Yes, please.
Definitely. Okay. Oh.
Kwa kama unavyoona pale yani hicho ndio kifaa ambacho tunatumia kumtrainia nacho mtoto.
Kwa baadaye atakapoachana na hicho kifaa.
Atakavyo master baadaye ataacha hicho kifaa. Kwa hiyo unapokuwa unamuuliza swali anapojibu, sasa anavyofanya hivi mikono wakati anajibu, maana yake anajaribu kukumbuka kile ambacho alikuwa anakifanya wakati anaanza kujifunza na kufanya hesabu kutumia kile kifaa.
Wow.
Yeah.
Okay. Interesting.
Yeah.
So what will be the modality of putting this program into our schools in Tanzania?
Well, we are going to talk to schools. We are going to talk to parents about the program. The modalities are basically two. The program has to be offered for 2 hours weekly training. Okay, a child must learn UCMAS for 2 hours in a week. There are two options, where one can be done on Saturday, where children can come to our various learning centers across Tanzania, okay, and they come and learn for 2 hours only, okay. The other option is we make it as a part of the curriculum in the school, okay, where they can learn 2 hours in a week during the week in the schools, and then children can have the tuitions in the school itself. So there are two options how we offer, and this is open for everybody in Tanzania. Yeah.
Okay. Naam, ni Grish anajaribu kueleza namna ambavyo programu hii itafanya kazi. So you have different centers across Tanzania, vituo mbalimbali vya kujifunza ambako watoto watatakiwa kwenda, si ndio Peter?
Yes, please. We are. Yes, we.
Yeah, yani
Watatakiwa kwenda katika vile vituo na watafanya mazoezi kwa saa moja hivi, kwa masaa mawili kwa wiki.
kwa masaa mawili kwa wiki. Masaa mawili kwa wiki.
Oh.
Kwa hiyo ambacho alikuwa anajaribu kukizungumzia hapa mkurugenzi ni kwamba jana hata hivyo tulifanikiwa kufanya kikao kidogo na wakurugenzi wa shule za private ambazo zipo hapa pamoja na baadhi ya wadau wengine wote wa elimu, kuna namna gani tutaanza hii program katika shule zao, kwa sababu kama alivyosema sisi tuna modules mbili, tuna school based pamoja na center based. Yani school based ni ile kwamba tuna shule, tunataka shule yenyewe waipitishe hii program iwe sehemu ya mtaala wa shule, iwe ni kitu ambacho ni lazima mwanafunzi kukisoma. Na tunapoingia makubaliano na shule wakikubali kufanya hivyo, maana tutakuwa tunahitaji tu masaa mawili katika wiki nzima. Kwa maana shule wataangalia namna gani wanaweza kutupatia hayo masaa mawili na walimu wetu watakuwa wanakuja kufundisha pale. Lakini kama hiyo ikishindikana, labda pengine na ratiba za shule au masomo kuwa mengi, wameshindwa kupata muda, ndio hiyo tunaita center base, ambayo hiyo center base tutakuwa tunaifanya, ambayo ni kituo itakuwa inafanyikia shuleni, lakini siku za Jumamosi, siku ambazo sio za masomo.
Aha. Sio masomo. Itakuwa kama club hivi na yeah.
Na hiyo kama club ya ambayo hiyo sasa kuna na hiyo nayo ipo aina mbili. Unaweza, inategemea na shule kama itakubali kualika hata watu wa shule za jirani, wanafunzi wengine ambao sio wa ile shule wanakuja pale.
So Abhishek, you're interested more on private school, right?
Yeah, my aim is not only private schools. My main agenda and aim is to reach every Tanzanian child to do this program and get benefits of this program.
Okay. So Thank you. Do you have something to add? We want to see the demonstration with the child here.
Yes, please.
Definitely we can do that. Yeah.
So should we invite a student or? Thank you.
Okay, so tutakwenda mapumziko mafupi na baadaye kidogo tutamleta mtoto ambaye tulimwona akizungumza na Jamali ili tufanye mazoezi. Pana kitabu hapa, kitabu ambacho kina maswali mengi tofauti tofauti, lakini na wasiwasi kwamba je, anaweza kaa amekariri? Mimi nitatengeneza maswali yangu pembeni ili tuone kama anaweza akapata majibu kadri nilivyoyaandaa maswali yenyewe. Haya, tumerejea tena katika Morning Trumpet. Kubwa tunaloangazia hapa ni programu maalum ambayo kwanza ndio imezinduliwa hapa Tanzania, licha ya kwamba ina umri mrefu tangu ilipoanzishwa miaka takriban 25, iliyopewa jina la UCMAS, inayomsaidia mtoto kuwa mbunifu na mwenye kasi ya kufikiri ili kuweza kujibu maswali na mwisho wa siku inamsaidia kujifunza hata masomo mengine. Na sasa hapa studio tumeungana na Jordan ambaye ndio mmoja kati ya wanufaika wa programu hii kutoka Ghana. Mtoto mdogo amesafiri kutoka Ghana kuja Tanzania kufanya demonstration au kuonesha kwamba inawezekana. Jordan, una miaka mingapi?
My name is Jordan Tete.
Okay.
I'm 11 years old. I'm from Ghana, I'm class 6. I've been in the UCMAS program for 3.5 years.
Okay. Hebu tueleze kidogo zile hatua ambazo UCMAS imegawanyika katika hatua zipi na Jordan yuko katika hatua ipi?
Well, UCMAS imegawanyika katika level 10. Kuna level ya kwanza mpaka level ya 10. Na hizi level zote zinachukua muda wa miaka 4 mpaka miaka 5. Sometimes inategemea na uelewa wa mtoto, kwa sababu siku zote kuna wale fast learners na wale kuna slow learners. Kwa hiyo pia kasi ya watoto kuelewa inaweza katika program inaweza ikawahi kuisha miaka 5 au miaka 4.
Kwa hiyo level zinatofautianaje?
Lakini level moja inachukua muda wa wiki 12 mpaka 14, miezi 3 level moja kuisha. Na katika level ambazo tumezigawa pia tunavogawa madarasa katika hizi level tunagawa katika makundi matatu. Huwa tunachukua watoto wa miaka 4 mpaka 5 kwenye kundi moja, then tunachukua miaka 6, 7 na 8 kundi moja, then miaka 9, 10 na 11 darasa moja, kwa sababu pia ukiangalia watoto wa miaka 4 na 5, 6 na 7 na 8 na 9, 10 na 11, uelewa wao haupo sawa. Yaani unapokujifunza vitu speed inatofautiana kutokana na akili, ukomavu wa akili. Kwa hiyo tunawatenga kwenye hizo class. Kwa hiyo Jordan alianza akiwa na miaka 4 mpaka 5, akamaliza level ya kwanza. Alipomaliza level ya kwanza akaenda ya pili, mpaka sasa hivi yupo huu mwaka wake wa 4. Kwa hiyo ni almost kama level ya 8, akiwa kama level 2 amalize program.
Namalize.
Yeah.
Kuna gharama zozote za programu hii kabla hatujaenda kwenye zoezi na Jordan? Can you tell us about, is there any cost that the school will incur for this program, UCMAS?
So yes, we do have some charge. It's not the basic charges which every child can afford it. So it depends on the volume of the children. So if you have 100 members in a school, it depends on their, I mean, we are not like business thing. It's not a business thing. As I said you, my aim is to reach every Tanzanian child. We just go according to their flexibility of structure, according to the schools and their structure of the fees.
Hebu tueleze zaidi kuhusiana na alichoongea.
Yeah. Kuhusu gharama zetu kama ambavyo pia alisema mkurugenzi na ambavyo anasema country manager ni kwamba lengo letu ni kumfikia kila mtoto ambaye yupo hapa Tanzania. Kwa hiyo na gharama zetu sisi hazipo fixed kwa sababu inategemeana na namba na idadi ya wanafunzi ambao tunapata, kwa sababu idadi ya wanafunzi ambao tunapata vile vile itadetermine wingi wa walimu ambao tutahitaji kuwa employ. Kwa sababu na uzuri wake, kitu ambacho pengine sikusema na nitumie nafasi hii kusema ni kwamba walimu pia ambao watatumika watakuwa ni Watanzania. Hatutachukua walimu kutoka nje.
Nilikuwa nataka kuuliza sasa walimu wamejifunza?
Kwa hiyo yes, bado kwa sababu ndio program ndio tumezindua. Kwa hiyo kabla hatujatrain walimu.
Hebu ngoja ngoja, twende taratibu Peter.
Yeah.
Mimi ni mwalimu kwa taaluma
Ndio.
kabla ya kufanya uandishi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukanifundisha mimi na nikamfundisha mtoto.
Yeah. Kwa hiyo
Na umri wangu ulivyokusha kwenda mbele hivi.
kwa haya mafunzo ya hii program kwa haya mafunzo ya hii program yani inahitaji Tutaajiri walimu. Ya, tutawafanyia training na kabla ya kuajiri our module of employing.
Watakuwa walimu tofauti na walimu ambao tunao shuleni.
Hapana, ni walimu hao wa shuleni, lakini we are going to select wale ambao ni the best na watapitia interviews tatu. Watapita interview ya kwanza, ya pili na ya tatu. Wale ambao watafanikiwa kupita interview ya tatu tutawafanyia training.
Sasa hebu kabla hayo maswala hatujaendelea kuyadadisi, hebu tumpe zoezi Jordan kidogo.
Ndio. Sawa.
Sasa
And you can be as fast you can.
Yeah.
eh?
You can be as fast you can, you know.
Yani ongeza speed. Ongeza speed.
Sasa mimi nina maswali yangu.
Sawa.
Sasa wewe nitakupa kitabu, utamuuliza Jordan kama amekariri nitampa ya kwangu.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
You want me to do that?
Au tumpe
You want me to do that?
Abhishek.
Huh?
Kupe.
You want to do it?
No, it's fine. If you want me to do, I'll do it.
Sawa.
Okay. Asante sana.
Asante.
Okay, let's do it. Are you ready, Jordan? You right?
Wait.
You good?
Yeah, wait.
Okay, let's start. You have to be loud, okay? 8, 2, 7. Sorry, I'm sorry. 8, 2, 7, 3, 5, 1, 4, 9, 6, 3, 6, 4, 8, 2, 7, 8, 5, 1, 9, 3. That is
101.
right answer.
Okay.
9 minus 1, 2, 3, 5, 4, 7, 4 minus 6 minus 8, 2, 6, 8, 5, 7, 3, 4 minus 1, 9. That is right.
62.
Wow.
Wow. One more?
So you tried from your side. You
Yeah.
I have mine.
feel, you know. Okay, you have yours. So you just go for yours.
I'm thinking he has screamed.
No, I want you to ask. I want you to ask.
Kwa sababu na hofu kama amekariri, anaweza akakariri kitabu kizima.
Amekariri.
Haya ya kwangu.
Sio rahisi.
Have to be fast, eh?
Uliza ya kwako. Yeah.
Yeah.
9 8 6 minus 7 9 0 5 minus 6 9 1 2 5 minus 5 minus 6 0 1 8 7 4 3 2 1 0.
Yeah. And 56.
Wow. Amepatia. More?
You know, even, you know, the interesting thing, you can go another, the same length, maybe it's 20 rows.
Yeah.
You can go for 40 rows. You can go for 50, you can go for 100.
Yeah.
He can give you the accurate answer.
Okay, let me try more. Single digit, right?
Yeah.
Yeah.
Ready, Jordan?
Yeah, wait.
Hi. 8 6 7 minus 5 minus 6 1 0 5 8 7 3 2 5 8 7 6 4 3 2 1 9 8 minus 7 minus 9. No, nitamchanganya.
91.
No?
I mean, the wrong in the
Maybe I'm wrong somewhere myself.
Yeah.
Well, we repeat.
so you can go for once again.
Just repeat it.
Okay.
Yeah.
Yeah.
8 6 7 minus 5 minus 6 1 0 5 8 7 3 2 5 8 7 6 4 3 2 1 9 8 minus 7 9.
91.
No. Is it right?
You can, I mean, there may be a mistake with your calculation also.
Wewe unajua majibu?
There may be a chance.
Bila shaka labda mimi ndio nimekosea kujumlisha.
Itakuwa.
There may be a chance.
Hajawahi kukosea. Maana
You have to.
Anyway, haijawahi kukosea.
yeah. Yeah.
Naitwa hongera sana. Nashukuru sana. Hongera.
You have another question for him? You have more questions? You can.
Wow. Hongera. Okay, Jordan. Tell us, how do you enjoy doing this?
I imagine the UC2. That's the tool that we use in UCMAS. I imagine it in my brain, and I move my fingers like I'm pushing the beads. The tool has, like a certain bead. So I imagine myself pushing the beads to get the answer.
Kwa nafikiria tu kwamba sasa nasukuma hiki, nasukuma hiki.
Yeah. Nasukuma pale unavyosema 2 1 4 7 6, kwa anasukuma hivi, lakini ile nani hana mkononi, anajaribu kutengeneza ile picha akilini mwake kwamba ameshika kile kidude na calculate.
2, 4, 5. Kwa mbili ni kama vile amesukuma mbili.
Amesukuma mbili exactly. Yeah.
Tatu amesukuma tatu.
Amesukuma tatu. Minus 3 maana yake ametoa tatu.
Anajua tayari. Amezitoa.
Yeah.
So the basic aspect of thing is usually are these six fingers, you know. If you are seeing the six fingers, which are directly connected to our brain, you know, and the interesting fact, you know, that our right part of our body is connected to the left part of the brain, and left body is connected to the right part of the brain. Okay, so whenever you use these fingers, So I can tell you a good example. When our you in our KG, I mean, and nursery, KG1, KG2, we used to learn rhymes. The way we used to learn rhyme is we used to sing, we used to move our hands and do. I think you're getting me.
Yeah, nakuelewa.
Yeah.
Naam.
So at that time, you still do you remember any of your poem? Do you remember any of your poem which was learned in the KG?
Nyimbo zozote ambazo ulijifunza nursery,
Yeah.
You do?
unakumbuka?
Do?
Unaweza kutuambia nyimbo gani?
Can you please? You can. If you remember, please. I want you to.
Kama unakumbuka tuambie nyimbo gani unayokumbuka?
Nursery.
Ambayo ulijifunza nursery ukiwa mdogo.
Yeah, nursery, KG1, KG2. If you remember, please.
Yeah, nakumbuka. Kiswahili lugha bora ya Watanzania, tuipende tujifunze lugha ya taifa.
Still, it's 40 years ago. Is it 40 years ago you have learned this?
Yeah, like, yeah.
Still you remember? Okay. Do you remember when this World War II happened? No.
Vita ya pili ya dunia ilianza lini, iliisha lini?
Do you remember, you know?
Kwa anajaribu kutafuta kuhusianisha kumbukumbu ya yani unapokuwa umefanya jambo utalikumbuka.
Yaani ya hiyo sababu kwamba ndio.
Hebu jaribu
Yani maana yake ni hivi, ameelezea hapa, amesema kwamba akili ya mwanadamu imegawanyika pande mbili, upande wa kulia na wa kushoto.
sawa.
Na mara nyingi upande wa kulia una control upande wa mwili wa kushoto, na wa kushoto unaenda upande wa kulia.
Kutunza kumbukumbu.
Lakini sasa upande wa kulia, yani mara nyingi sisi shuleni kwenye elimu ambayo tunajifunza tunatumia sana upande wa kushoto. Kwa sababu upande wa kushoto una vitu kama kufikiri kimantiki, kufanya hesabu, reasoning na vitu vingine kama hivyo. Lakini upande wa kulia ni upande wa kutunza kumbukumbu, image yako. Kwa mfano unaweza kuwa na rafiki yako hamjaonana siku nyingi sana, au una uhakika unaweza barabarani umepishana na mtu ukasema huyu mtu kama namjua hivi, lakini jina lake hukumbuki. Hivyo ni vitu vyote ambavyo vinahusiana na upande wa pili wa akili. Kwa hiyo anapokuuliza kwamba unakumbuka nyimbo fulani, umefanikiwa kuikumbuka. Lakini kwa mfano labda ningekuuliza labda unakumbuka Pythagoras theory ambayo ulisoma shuleni, watu wengi hawatakumbuka. Au kwa mfano mtu angekuwa amesoma uchumi, labda ukamuuliza tu law ya kawaida tu ya uchumi, labda marginal utility law ya uchumi, unaikumbuka?
Anaweza asikumbuke.
Anaweza asiikumbuke.
Kwa nini?
Lakini hiyo ni kwa sababu mara nyingi vitu ambavyo tunakuwa tunasoma kwa lengo la kukumbuka mara nyingi hatukumbuki. Lakini vitu ambavyo huwa tunasoma, yani umesoma tu lakini kusema kwamba nitakumbuka, mara nyingi huwa tunavikumbuka. Kwa hiyo sasa tunachokifanya sisi hapa tunajaribu kuhusianisha akili ya upande wa kushoto na akili ya upande wa kulia zifanye kazi pamoja. Kwa sababu anapofanya hesabu
Kama nakuelewa, yani kitu unachojifunza katika namna ya mchezo fulani hivi rahisi sana kukumbuka kuliko kile cha kitaaluma.
ndio ni rahisi sana kukumbuka kuliko kitu ambacho umekaa ukasema hivi hiki nikae nikikumbuke, utakumbuka baada ya muda fulani, lakini muda ukipita
Kwa hiyo UCMAS inaturudisha katika namna ya ubunifu wa kimichezo
tuna train. Yeah, sasa tunachokifanya sisi kwamba tuna train mind yako kwamba uwe una uwezo wa kukumbuka vitu hata ambavyo vimetokea miaka mingi ya nyuma.
kukumbuka. Kwa ndio maana Jordan alikuwa anachezesha yake.
Sasa na hii sasa hivi anafanya hivi, lakini baadaye hata mikono itatumika na atakuwa anakumbuka vitu vyote alivyosoma.
Hebu tuone video ambayo inajaribu kutupa picha halisi ya mfumo unaojifunza, mfumo wa UCMAS unavyofanya kazi.
Ready? Next. 2 9 6 1 5 8 9 3 4 7 2 1 3 8 5 7 3 6 4 9. That is 102 is the right answer. Next. 5 6 9 2 4 6 8 1 7 3 8 2 1 6 4 9 2 5 7 3. That is 98 is the right answer.
Yes.
Yeah. So what I'm trying to tell is, if you see in the video, they're moving their hands.
20, 76, 37, 75, 53, 89, 62.
If you see that. So our learning material makes them remembering of the material which they used earlier. You have a material, as I said you, there's a sharp beats which stimulates their brain. When starting, we give a particular material where they practice there, and after a while, the child start remembering the material in his brain. So that's what he is doing. He remember his brain. Whenever you give a question, he thinks, he calculates himself. You can see he is moving his hands. So he's changing the units. He can imagine the tool and he start doing the calculation. Once your question is done, he is ready to give his answer. If you take a calculator and Mr. Jordan, Calculator answer is late and Jordan will give more accurate. Yes.
Yuko faster kuliko
Yeah.
Yupo faster.
calculator.
Sababu calculator waze 9 jumlisha 7 jumlisha ngapi jumlisha ngapi jibu.
Even if,
Hebu chukua kwa muhtasari alichokieleza kwa faida ya watazamaji wetu.
Kwa, yaani ambacho amekizungumzia ni kwamba watoto wanapoanza kuingia kwenye hii program, kitu cha kwanza ndo tunawapa hiyo UC tool ambayo ndo kifaa ambacho tunaanza kuwatrainia. Kina shanga fulani ambazo zipo sharp. Kwa wanaposhika zile ule sharpness ule una stimulate ufahamu wao na akili yao.
Ndio kile tulikuwa tunakiona.
Kwa hiyo baada ya muda wakishakuwa wamemaster jinsi ya kufanya hesabu kwa kutumia kile kifaa, hawatahitaji tena kutumia kile kifaa. Kwa hiyo unapompa swali, maana yake anajaribu kufikiri kile kitu ambacho alikuwa anajifunza mwanzo kwa kutumia kifaa. Yaani anajaribu kuona kama kile kifaa kipo kwenye ufahamu wake. Kwa hiyo sasa pale unapomuuliza 2 3 4 4 toa 6 toa ngapi, ndo anafanya hivi kwa mikono na anakupa jibu kwa haraka zaidi. Na kitu kingine ambacho pia tuna train ni speed, kwa sababu unaona unamuuliza maswali haraka, ana concentration ile hali ya usikivu na uwezo wa kujibu kwa haraka.
Labda tumalizie Bwana Peter, kwa sababu muda wetu si rafiki sana.
Ndio. Ndio.
Umesema majaribio yanaanza Dar es Salaam, yatadumu mpaka lini na mpango wenu wa kwenda mikoani ukoje?
Kwa sasa kwa sababu ndo tumezindua program, kwa hiyo tunachokifanya ni tunataka kwanza kujimarket, watu kwanza wawe na awareness UCMAS ni kitu gani, inafanya nini. Then after that, hatua ambayo itakuwa inafuata, tutakuwa tunatembelea kila shule, haijalishi ni government au private. Kila shule tutakuwa tuna kuuza wazo.
Kuuza wazo.
Then kwa shule ile ambayo itakuwa tayari kujoin na sisi. Na mimi labda nitumie nafasi hii tu kuwaomba wazazi na watu wengine ambao wanatusikiliza sasa hivi. Hii ni program nzuri sana kwa watoto. Mimi mwenyewe kuna muda nilikuwa natamani kwamba ingenikuta wakati pengine ndo nipo katika umri kama kina Jordan.
Sasa hivi ingekuwa mtu tofauti, eh?
Ya kabisa. Lakini kwa hiyo tusiwanyime watoto wetu fursa hii ya kujifunza na kuendeleza akili zao. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tutapita shule baada ya shule, maana tumesha identify shule zote ambazo tunazo hapa Dar es Salaam, maana ndio mkoa ambao tutaanza nao. Kwa hiyo tutakuwa tukipita shule baada ya shule na timu zetu kwa ajili ya kufanya demonstration zaidi mashuleni na kutaka kuanzisha.
Na mmeshakadiria mzazi atachangia shilingi ngapi kwa kila mtoto labda?
Kwenye swala la gharama sasa ndo tunarudi pale pale kwamba gharama yetu haipo fixed. Kwa hiyo ndio maana hata kusema moja kwa moja kwamba itakuwa ni kiasi fulani tunapata shida.
Mnapata kigugumizi.
Ya, kwa sababu tunatoa gharama zetu kulingana na idadi ya wanafunzi ambao tunao.
So Jordan, do you have brother, sister? Tell us about your family briefly.
I have two sisters.
Elder sisters?
Yeah, I have two sisters. I don't have any brothers.
Okay.
Actually dada yake Jordan naye ni mmoja kati ya mnufaika naye wa hii.
Oh, is your sister also doing UCMAS program?
Yeah.
yeah, she completed all her
Na yupo
She
levels.
very, yani she's the very best.
completed all the levels of UCMAS.
And that's how he got inspired
Okay.
So she's done with the
by seeing his sister.
How old is she?
program. She is 14 years old.
Okay.
She will turn about 15 next year.
Okay.
Her name is Christelle.
Okay. Thank you. Muda wetu hauturuhusu sana kuendelea.
Sasa
Thank you, Mr. Abhishek. Do you want to say something more briefly
Thank you so much for this. Yeah, so
to wind up.
to end up?
our main aim is to reach each and every Tanzanian and to give the best education.
I hope it will work.
And this education is not only of brain developing or any aspect of children's. It is the main, I mean, future generation. We want to make a future generation, brighter future generation. You see, I hope you understood the concept of the program. If you can go for some more questions with Jordan, no, people understand very well.
Okay.
I mean, it's my suggestion. You can go for some more questions with Jordan, I guess. And the thing is, developing brain, which it's not only mental program, it's not on mathematics.
Anyway.
We go on entire subjects. The result will be on entire academic progress.
Sawa, muda wetu si rafiki, bila shaka tungemuuliza Jordan maswali mengine ya kawaida tofauti na
Labda na mimi niombe tu labda kutumia nafasi, labda kama kuna kwa watazamaji wetu ambao walikuwa wakifuatilia kipindi, labda kama wana maswali zaidi na labda pengine labda wangependa kufika kunifikia.
Wanaweza kukufikia. Hebu tupeni contact zenu.
Ya, kwa hiyo watutafute kwenye namba 0655
655 91 70 40.
91 70 40. Ndio.
Bila shaka na mimi nitawatafuta.
Sawa.
0655 91 70 40.
Ndio.
Hapo atauliza nani?
Hapo watamuulizia Mr. Peter Frank ambaye ni mimi mwenyewe.
Aha, ambaye ni wewe. Okay.
Kwa hiyo kwa maelezo mengine na maswali zaidi wakinipigia tu hapo watanipata.
Kwa wasihofu lugha gonga na mtaongea lugha yoyote kati ya Kiingereza, Kiswahili.
Lugha yoyote. Exactly.
Asante mtazamaji, tumefika mwisho wa mada yetu ya leo tukiangazia huu mpango wa kujifunza kwa watoto. Kwa studio tumekuwa naye Grish Guban, mkurugenzi wa UCMAS Afrika Mashariki, na Abhishek Reddy, meneja wa UCMAS Tanzania, na Peter Makifuna, huyu ni afisa masoko wa UCMAS, programu ambayo imetambulishwa hapa Tanzania jana. Lakini tumekuwa na Jordan, mtoto kutoka Ghana ambaye amenufaika na mpango huu na ametuonesha namna anavyoweza kumudu. Asante kwa kuwa nasi, Jumapili njema.
Habari zinavuma, vuma, vuma, vuma.
Tunashukuru sana.